Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa Goodluckgozbert amefunguka kuhusiana na meneja wake ambaye alikuwa anasimamia katika kazi zake na kumtupia zigo la lawama kubwa kabisa kuhusiana na namna ambavyo alikuwa anafanya kazi, lakini pia maisha yao alivyokuwa akiishi, kwa maana ya kwamba anasema katika 100% ya kazi yake ya kisanaa, 60% alikuwa anachukua meneja na yeye akiwa anachukua 40%, na yeye akishiriki kwenye mambo mengi, lakini huku meneja akiwa yuko nyuma sana katika kushiriki katika kazi zake za kisanaa, kwa maana ya kwamba meneja alikuwa yuko busy kusimamia na watu wengine ikiwemo yeye Goodluckgozbert, kwa maana ya kwamba meneja wa Goodluckgozbert alikuwa amsimamii Goodluckgozbert peke yake, lakini pia alikuwa anasimamia wasanii wengine pia ambao alikuwa anawamanage pia. Lakini jambo jingine ni kwamba promotion ya nyimbo alikuwa anafanya zikiwa hafifu sana. Anasema promo alizofanya katika nyimbo zake hazizidi 4, na anasema wimbo wake wa kwanza ama rekodi ama album yake ya kwanza kabisa Ipo Siku ambayo ilipatikana kidogo. Pesa ambazo nazizungumzia hapa ni zile pesa ambazo zinatoka katika digital platform, kwa maana kama YouTube, Spotify, Boomplay. Yes, tunazungumzia mitandao kama hiyo ambayo kimsingi kuna hatua ukifikia basi unaanza kulipwa. Sasa kwenye ile pesa ambayo alikuwa anapaswa kulipa, basi anasema kabisa kwenye album yake ya kwanza kuna pesa ambayo alilipwa kidogo, lakini meneja wake hakuifuatilia nyingine ambayo kulipwa Goodluckgozbert. Tiza akaendelea kusema ya kwamba yake yeye na meneja wake kuna mambo ambayo alikuwa yanamtokea, kwa maana kuna kauli ambazo meneja wake alikuwa kabla ya kuweza kusainishana mkataba, kwa maana kwamba meneja wake akamwambia kama utakuja kunisaliti basi utarudi kwenu Mwanza, itarudi kwenu Sklepa. Yes, hiyo kauli ilimweza kumuumiza sana na kumtafuna Goodluckgozbert, na akaweza kuomba mkataba ili aweze kufanya kazi kimkataba, na meneja akamzungusha zungusha, lakini mwisho wa siku akasainishana mkataba, alafu maisha yakaanza, ama kazi zikaanza. Yes, mambo yakaanza pale, lakini pia shughuli zikaanzia hapo, heka heka za hapa na pale, kuhakikisha kwamba wanaendelea kupambania ndoto zao. Yes, ikafika mahala Goodluckgozbert akaanzisha akaunti ya kwake ya YouTube, ambapo akajua kabisa kwamba kuna mahala itafika ataachana na management yake na ataanza kujisimamia yeye kama yeye, na anasema kabisa kwamba kwa mashabiki zake walikuwa wanaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anajisimamia peke yake, na alikuwa haoni umuhimu wa kuwa na manager ama kuwa na management ambayo inamsimamia, kwani shughuli zote ambazo za kujimanage na management alikuwa anazifanya yeye mwenyewe. Masuala alikuwa magumu sana kwake. Kwenye matamasha alikuwa analipwa hela ambazo zilikuwa ni ndogo kama 50,000 ama 100,000, ambazo anasema kwamba zilikuwa ni pesa kwa ajili ya mafuta ama zawadi tu ambazo alikuwa anapewa na wachungaji kwenye matamasha kama hayo, lakini hazimnufaishi chochote, lakini ambazo anasema kwamba alikuwa anapewa na wachungaji tu kama hisani, lakini pia kutokana na kile kitu ambacho alikuwa akikifanya mtumishi wa Mungu huyu Goodluckgozbert. Hicho ndicho ambacho ameendelea kufunguka Goodluckgozbert, zigo la lawama likitupiwa kwa meneja wake. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.